Hapo sisi tumepiga story na Foby. Ushanielewa?
Fobi.
Ehe, tunajua kwenye maisha kuna vitu vingi kusema kweli, kuna kupitia ups and downs, maumivu kama hivyo na vitu kama hivyo hapo. Sasa sisi Foby leo kupitia Off Air anataka tupe darasa, anataka tupe darasa kidogo. Yeye akiwa yuko kwenye harakati zake, akapitia wakati mgumu kwenye kuendesha maisha yake, mipango yake haiendi, huwa anafanyaje? Tuchukue kidogo ujuzi kutokea kwake.
Hapa anaenda kama somo.
Ehe.
Kweli kuna njia nyingi ambazo huwa nazitumia, lakini mara nyingi mimi huwa na kweli kuna njia nyingi ambazo huwa nazitumia, lakini mara nyingi mimi huwa nafunga. Unanielewa? Ni muhimu sana mtu kukumbuka hichi kitu, na natamani watu wengi wao wanafanya hivyo, inaponya zaidi. Ukiwa na chochote kinasumbua ama maumivu ama kuna namna unaona kabisa hii ni kama depression inataka kuja ama vipi, kwa sababu kila kitu kina dalili. So, mimi huwa nafunga mara nyingi sana, nimekuwa nikifunga, lakini pia kae peke yako. Yaani ukiona kuna kitu kinakutatiza, never usikae peke yako, jaribu kwenda kwenye sehemu ya mkusanyiko wa watu, lakini kwenye furaha zaidi. Sana zaidi ni kwenye mpira. Kama kuna sehemu watu huwa wanacheza jioni, nenda kaangalie mpira. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kukupa angalau furaha ama kuondoa machungu taratibu, ama yale maumivu ambayo unapitia taratibu. So hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa mtu ufanye, ama ambavyo mimi huwa nafanya.
Kwenye mziki nikiwa na historia kubwa, kuwa kama msanii kisha kuwa kama producer na kutoa vipaji vingi vikubwa, ila heshima yangu napewa, ila nastahili heshima kubwa zaidi, kubwa makubwa niliyoyafanya na niliyowafanya hawataki kusema moja kwa moja. Huwa binadamu wanasubiri mpaka mtu afe ndo apewe sifa zake. Ninachosema tuwe wanadamu wa kweli. Kama mtu anastahili makubwa aliyofanya, asisubiri mpaka mtu afe ndo aseme mazuri ya marehemu. Ni unafiki tu, ni hayo washikaji zangu. Yani seems like sawa anapewa heshima lakini kidogo, sio kwa ukubwa ule ambao alitakiwa kupewa kutokana na ukubwa wake kwenye game.
Anapewa kidogo.
Kuna wasanii kibao kawatoa na kuna makubwa ambayo ameyafanya kwenye industry, lakini heshima yake hapewi ile ambayo anastahili. Sasa sisi ni nani? Bob Junior ni mshikaji wetu, inabidi afunguke zaidi kupitia Planet Bongo hapa, tuambie anahisi ni kina nani ambao hawampatii heshima na kwa nini kasema yeye.
Chocolate Flavor hapewi heshima yake. Au achukue kwa nguvu.
Inawezekana
Wadau, wasanii na mfano kazi na hata media zinapaswa vizungumze makubwa mengi ambayo nimeyafanya, na bado makubwa ambayo nimeyafanya yanaishi na yanaendelea kuishi kwa kazi za mikono yangu ambayo nimefanya. Na pia ilipaswa, nimepitia wakati mgumu, watu waonyeshe fadhila, waonyeshe mapenzi mengi, lakini imekuwa tofauti na nilivyotegemea. Sitaki kuzungumzia ni nani au nani, ila nilofanya nao kazi kwa jasho, damu na machozi, sijapata msaada wote kutoka kwao. Siwezi kumtaja mtu yoyote, lakini wanajijua. Kwa hiyo kile nilichokitengeneza kwao hakukileta, sijapata faida yoyote, sijawahi kufaidika na kitu chochote zaidi ya wao wamepata faida kutoka kwangu. Kwa hiyo sitaki kuongea zaidi ya hapo, naomba niishie hapo, sitaki kuongea vitu vingi.
Nafikiri ifike wakati Chocolate Flavor awataje kabisa ambao anataka wamuheshimu, kwa sababu ni kama wanaomuheshimu wapo, lakini kuna ambao yeye anataka wamuheshimu lakini hawamuheshimu.
anatamani, yes.
Na lazima kutoka kuna namna, kama mtu unayetaka kuheshimu haja kuheshimu, lazima kuna namna aseme nani ambaye amuheshimu, tujue tunaanzia wapi.
Ehe. Ili tumwambie mheshimu au?
Vinginevyo tunaweza tukasema vijana wanaga heshima, kumbe wala. Yeye aseme nani, kwa sababu kwa maelezo yake nilivyomsikia anasema kuna ambao na kuna watu ambao amewasaidia lakini hawampi heshima yake.
Tena hajaishia kusema wampi heshima tu, hata msaada akiwa na shida wampatii, licha ya kwamba ameparticipate kwenye ukuaji wa sanaa zao and stuff.
Sasa yeye manake hakuwasaidia basi.
Alikuwa anataka return.
Aliwekeza. Hasa unasaidiaje watu ili waje wakusaidie? Manake ulijiwekeza kwamba bana, na mimi mkitoboa na mimi nataka hela, na mimi nataka hiki na hiki, kwa sababu kama alifanya for love, that means kwamba unatenda wema unaenda zako.
Tena wewe manenda zako, si ndio? Kwa nini adai
Hata vitabu vya dini vyenyewe vinasema tenda wema naenda zako, usiangalie nyuma.
nenda zako?
Yeye alitenda wema akarudi zake tena.
Angekuwa salama zaidi kama angetenda wema na kwenda zake, alafu angekumbuka pia hata shukrani ya punda ni mateke.
Ina mateke. Sasa nataka nijue hawa ambao yeye anataka wamuheshimu Hawajamheshimu.
Ehe.
Amesema hataki kutaja majina. Kwa hapo.
Wapo.
Kiufupi nadhani hii kesi iishie hapa kwa sababu mwenyewe hataki kuwataja majina ambao anataka wamheshimu na sisi hatuwezi kuendelea na mchongo huu tena.
Hataki kutaja. Na kuna muda mimi nawapendaga sana wasanii wa hip hop, mfano Prof Jeez, nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu.
Eti.
Ukisubiri kupewa sometimes haviji. Sasa basi.
Ngoja ngoja umiza matumbo.
Asante. Kama hapewi heshima, hapewi msaada anapokuwa na matatizo, kwa wale ambao walitarajia watamsaidia na vitu kama hivyo hapo, imekuwaje? Kabakisha siku chache sana kwenda kutibiwa, unajua anaumwa Kwenda India kutibiwa.
Aenda India.
Nasikia siku za hivi karibuni anaenda zake kutibiwa India. Sasa kama hao ambao hawampi heshima, hawampi support, hawamsaidii kwenye shida, hawafanyi hivyo, ni kina nani ambao wametia mkono pale kusaidia yeye akaenda kutibiwa India? Basi hata hao wape shout out.
Hili ni jibu la mwisho, sitajibu tena. Baada hapo nakata simu samahani, kwa sababu nikizungumza sana nitaongea vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Hata management yangu, meneja Goa huwaga ananiambia kuna limitation ya kuzungumza. Watu wanaonipeleka India ni watu wenye roho, wenye mapenzi, wenye kujitolea. Huwezi kuamini, sijawahi kuwasaidia chochote, ila wao wameguswa na matatizo niliyopitia. Kwa hiyo nashukuru hao watu ambao wanasimamia safari yangu na matibabu yangu. Mungu awabariki na aendelee kuwaweka. Siwezi kutaja ni nani, lakini wao wakiniruhusu siku kusema nitazungumza. Sijatoa hayo mamlaka ya kuzungumza. Kwa hiyo nimeishia hapo, asante.
Mgonjwa na makasiriko. Mgonjwa na makasiriko, kama kuna watu wamemkwaza wakisha wanamalizana naye kwa sababu mgonjwa akakasirika.
Kabisa. Alafu mgonjwa akikasirika sio vizuri.
So vizuri kabisa.
Unajua ugonjwa tena kutoka kwenye mwili wa mtu ambaye ana makasiriko inakuwa ni issue kidogo. Pressure za hapa. Na alisema na ugonjwa wako mpelekea matatizo ya moyo. Sasa akikasirika sasa inakuwaje?
Na nilichogundua ni kwamba watu wanaompeleka India kwenda kutibiwa ni watu ambao wana roho nzuri kama alivyosema yeye.
Of course.
Maanake inawezekana sio wale ambao amewahi kuwasaidia yeye.
Na ndo amesema hajawahi kuwasaidia chochote isipokuwa wana roho nzuri, wana imani na nini, wameamua kumsupport kwa namna moja ama nyingine, which is good kusema kweli.
Bana, sisi tunamtakia kila lenye heri huko akienda kwenye matibabu India, arudi salama. Arudi salama. Akirudi salama hapa tutakuja kuongea naye vizuri. Nadhani akipona, yani akienda India salama akarudi salama, akipona akiwa fresh kabisa anaweza kawa yuko willing kuongea. Unajua sometimes ukishakuwa na afya njema kabisa uko vizuri,
Unakuwa free kuongea.
nyongo unazitema vizuri. Nadhani sasa akienda India akirudi zake hapa Bongo akiwa yuko buheri wa afya, ofu juu yako, hapa anaweza akatuambia vizuri kina nani ambao walikuwa wanaona hawampi heshima, kwa sababu maisha yetu yanategemea sana na usalama.
Ndio. Ampe heshima.
Sasa ukishakuwa uko salama, ukishajiona upo kwenye kazoni kako kakutamba, unaongea kile ambacho una feel. Lakini kwa sasa hivi anajiona kwamba hayuko sehemu sana salama zaidi kusema kwamba wana kina fulani wamenizingua.
Unaweza ukawataja leo kumbe jioni ulikuwa mpango wa kutumia milioni 200. Busara ameitumia kusema kweli.
Kwa anawahifadhi.
Anawahifadhi, amewapa muda kidogo.
Kuna leo kuna kesho.
Kuna leo kuna kesho. All in all, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amjalie kupona maradhi yanayomsumbua, jicho linamsumbua kweli lile niliona siku ile alivyokuja hapa. Amfanyie heri, amfanyie wepesi basi apone inshallah. Sasa on to the next one. Jana nilikuwa napita kwenye Insta story ya Kilungi Mbosso.
Bwana Mbosso.
Nimependezwa na malezi anayowapa watoto wake kusema ukweli. Watoto wanajua kuswali wale.
Bwana we. Huyo wa kwetu sisi anakuwa na kamaka huko huko. Asije huko.
Sikuwa sijaelewa. Atakuwa na kamaka.
Tunamwacha huko kwa maka. Asije huko.
Hakuna husda ambayo itatupata kusema ukweli.
Asije kukutana na vitoto vya 2008 huko vikampotezea future.
Vikamwharibu. Ya, nimependezwa kusema ukweli na kuna kitu cha kujifunza kwa wazazi vijana kama Mbosso. Mtoto anajua kabisa kuswali, anajua Mungu yupo. Na swala zao unajua wale zinaenda kwa Mwenyezi Mungu moja, si malaika wale, Kanua gari.
Si ndio? Bana, Mbosso amenunua gari 0 kilomita aina ya Ford ambayo ni kwa thamani, kwa sababu ni 0 kilomita, thamani yake ina kosti kama milioni 200, na ni gari ambayo inawezekana ikawa ilikuwa ni ndoto yake. Mbosso amekaa na gari yake ile muda mrefu sana, na ile ya kwanza alokuwa nayo amekaa nayo muda mrefu sana.
Ya kwanza ile.
So jana wakati amepost kwamba amenunua gari, moja ya clip ambazo aliziposti kwenye Insta story yake ilikuwa ni sauti za watoto wake wakifanyia ibada gari.
Ni video kabisa walikuwa na swali,
Video yani wakiwa wanaliombea baraka gari la baba yao.
Kuna yule mmoja aliomba kizungu yule.
Watoto wake wote watatu. Kuna yule mwingine ameongea kizungu.
Kuna mmoja kaomba Kiarabu kabisa, mwingine kizungu.
Ikiwapendeza sana tuzisikie.
Sala muhimu.
Tumsikie. Tusikie, wasikize watoto wa Mbosso.
Rabbana atina fid dunya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa adhaban nar wa adhabal qabr.
Amin. Amin. Amin.
Ya Latif ya Latif ya Razak ya Razak ya Razak.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillah.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Rabbana fana bima lamtana.
Amin.
Ya rabbi alina alladhi yanfauna.
Amin.
Labi faqina faqi akhrana.
Amin.
Wa kharabati lana fi didina.
Amin.
Ma aghali likutubi untha dhakar.
Amin.
Wa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Amin.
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 Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Umesikia hao ni watoto wake wote watatu.
Mashallah, mashallah.
Mtoto wake ambaye umemsikia mara ya kwanza anaitwa Ijazi, na mtoto wake wa pili anaitwa Yunus, na watatu anaitwa Ikram, ambao ndio umewasikia kwa pamoja.
Ehe. Ikram ndo kachapa kizungu hapo, ehe.
Yeye kapiga kizungu kile kabisa.
Sasa ukiangalia maisha ya Mbosso back in those days hakuwa mtu wa kutengeneza content kama hizo. Akifanya kitu, anafanya tu kimya kimya, fresh na vitu kama hivyo hapo. Tofauti na recently. Alimnunulia gari Faridi Mtupisi, akatuonyesha like kamnunulia ndinga, alikuwa zake studio na Harmonize, tukaona kuna kitu kinafanyika. Sasa hivi kanunua ndinga hiyo hapo milioni 200.
Bwana.
Of course kwa kwake ni kitu cha kawaida kwa pesa hizoingiza kupitia Power na muziki yake.
Power ina power.
Kawaida ni kawaida.
Power ni power.
Hizo milioni 200 ni kawaida, sawa. Sasa sisi tumeona tumcheki mdau wa muziki mkubwa kabisa Bongo, lakini pia producer Bob Maneke, atuambie ama atoe comment yake kuhusiana na hizi content ambazo Mbosso ameanza kuzitengeneza sasa hivi mara baada ya kupata mafanikio na vitu kama hivyo hapo. Anahisi zitamsaidia kukuza career yake ya muziki ama kwa mfano zikaja zikakata itakuwaje? Maoni yake yakoje kuhusiana na vitu ambavyo Mbosso anavifanya?
Lakini sasa hivi kama hivyo unavyosema utofauti kwamba kunakuwa kuna content nyingi zinakuwa kama hizo za gari za nini. At some point unajua shabiki kama mshabiki atampenda msanii kusikiliza nyimbo zake, lakini atahitaji kuwa kuna kumfuatilia zaidi, kujua details, more details. Unajua shabiki akikupendea mziki wako, there's always mtu anachotaka kusikiliza sauti ya mtu mmoja. Yaani huwezi ukawa na msanii wako ukawa unamsikiliza huyo tu, eventually kuna muda itafika utachoka tu kumsikiliza. Kuna vile vitu vinakufanya unakuwa more engaged na yeye, vitu kama hivyo, kutengeneza content. Sasa na content haziwezi kuwa tu ni za mziki peke yake, kuna zile content za maisha. Kwa hiyo mafanikio anayopata Mbosso kidogo, ndio maana nasema kuna muda kuonyesha mafanikio ni vizuri, kama kumpa meneja gari ni kitu kizuri, watu wanaona kabisa kama sasa hivi Mbosso anaingiza hela kutosha, kama ana uwezo wa kumpa meneja wake gari, una maana uongozi unafanya kazi vizuri. Tuonyeshe yuko na Harmonize. Kuna watu walikuwa wamekaa, they didn't think kama Mbosso atakuja kufanya kazi na Harmonize, you get the point. Kwa hiyo kuposti content kama zile zinaleta kwamba kumbe Mbosso anaweza kufanya kazi na mtu fulani, na hata mashabiki wa Harmonize ambao walikuwa labda they think Harmonize hawezi kuja kufanya na Mbosso, kwa hiyo hawezi kumkubali Mbosso hivi. Sasa hivi na uhakika kabisa wanamvaa mazima mazima Mbosso. Kwa hiyo at some point inasaidia, sema hizo content zikiwa mbaya zinaleta negativity, it's risky sana, kwa sababu kuna uwezekano wa kugawa mashabiki. Kuna mshabiki alikuwa anakupenda kwa sababu content zako zilikuwa labda zina uhalisia fulani, sasa hivi imebadilika. Let's say mfano mzuri ambao upo hai, it was Ben Pol. Ben Pol alikuwa ni msanii ambaye watu wote wanamjua ni humble, mpole sana, muziki wake ni mzuri, umetulia. Kuna muda akaja akashift, akabadilisha mpaka na image yake yote per se kabisa, kuanzia muonekano wa mzee wa upole akawa ni mtu ambaye anaonekana jana, content zikawa ziko za tofauti mitandaoni, kwa watu wengi, maana fan base kubwa ya Ben Pol haikuwa ni vijana tu, watu wazima walikuwa wanampenda. Baada ya kuona zile content wakaacha, na mpaka sasa hivi kusikiliza sana watu hawamfuatilii sana Ben Pol. Kwa hiyo vitu kama hivyo wataka tu wawe makini kuangalia aina ya content za kupeleka. Some content ni nzuri kiafya na kimaslahi ya msanii.
Maanake anasema kwamba Ben Pol sasa hivi amepoteza mashabiki. Watu hawamshabiki tena.
Kwa maoni yake.
Ni mtazamo wake.
Ni mtazamo, let's say mtazamo.
Inawezekana ameiongea kifundi sana kwa sababu yeye ni one of the best producer ambao tumewahi kuwa nao Bongo pia.
Of course.
Na kashahusika kwenye hit song nyingi za Jux.
Na wasanii wengine wengi kina Mimi Mars, Vanessa,
Lakini nawaza kwenye hiyo kauli yake Ben Pol anaweza kama akajisikiaje. Kwa sababu Ben Pol still anafanya music.
kwamba kapoteza mashabiki.
Na kwa sasa hivi sidhani kama Ben Pol tegemeo lake kubwa la mashabiki zake anategemea Gen Z. Anategemea hao ambao Bobo anasema wamemkataa. Sasa hivi muziki wa Ben Pol sasa hivi I guess unategemea sana vizazi hivyo vilivyopitaga pitaga, unajua zile tena hivyo vizazi vilivyopitaga zaidi ambavyo anasema vimheshimu ndo sasa hivi anaweza kawa anavitaka kweli kweli Ben Pol.
Of course, kutokana na
Kwa sababu sasa hivi kushindana na vijana kucheza mapiano sidhani kama anataka hiyo mambo.
it's not easy.
Nachoka.
Sasa hayo, huo ni mtazamo wa Bob Manecky kuhusiana na Mbosso na vitu kama hivyo hapo. Sasa sisi tumeona tumcheck tena, atuambie ule ukaribu wa Harmonize na Mbosso ambao wanasema watu wengi walikuwa wanatamani kuona pengine wafanye kazi isipokuwa mambo yako kwenye record label na nini alikuwa anambana. Anahisi utamsaidia Mbosso kwenye kipaji chake hivyo hivyo kwenye kazi zake za muziki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu before tulikuwa hatuoni wako karibu na it seemed like ni kitu ambacho alikuwa anakitamani muda mrefu.
Mbosso wakati yuko WCB obviously alikuwa na alichukua mashabiki wa teammates ambao alikuwa nao WCB. Alipotoka akawa peke yake, akawa anakusanya sasa team fan base ya kwake yeye kama yeye. Kuitengeneza fan base ya kwako wewe kama wewe ni tricky, sio kitu kirahisi sana. Lakini tunashangaa Mbosso alifanikiwa na alitoa EP yake imefanya vizuri sana. Hakuna mtu alitegemea kwamba kwa mtu ambaye ametoka afu mashabiki wakaona mbona kama umesaliti wewe unaenda kujitoa peke yako hivyo, acha tukuache. Lakini unfortunately watu wote ikawa sivyo tulivyotegemea, watu wakaanza kumsupport Mbosso. Sasa hivi Mbosso anachotengeneza yeye ni kuonyesha ile kwamba mimi sina tatizo na huu, kama mnavyosema, mimi am okay kufanya kazi na huu, na pia kufanya kazi na Harmonize. Kuna mashabiki wa damu kabisa wa Harmonize ambao waambie kitu kwa msanii wao, wakiona anafanya kazi na Mbosso, ina maana wale mashabiki pia wana shift, wanakuwa upande wa Mbosso. Kwa hiyo unazidi kuongeza fan base, hata kama negativity zikija, maana kuna watu watasema tu bwana, ni propaganda wameweza kujiunga hao wawili kwa sababu hapa kuna sitofahamu za timu ile ambayo walikuwa wanafanya kazi. Hizo ni always zipo.